Asante sana familia Ononga na wote mliokuja, waombolezaji wenzangu. Bwana asifiwe. Tumekuja kusema pole kwa familia ya Ononga kupoteza Ben, na tuko hapa timu kubwa sababu ya ile heshima tulikuwa tumempa tukiwa tumemtambua kama kiongozi, baba na mzazi. Leo pia Ben akituacha, tuna huzuni ya kwamba kuna familia ambazo pia zimepoteza watoto. Mbali na hapa, kuna pahala panaitwa Haiti. Kule Haiti kuna vijana walipelekwa na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mwaka jana. Juzi kuna mmoja tumemzika kule Kajiado, na hivi leo tunavyozika Ben hapa, kuna kijana mmoja kutoka Mlima Kenya ameuawa na magaidi kule Haiti. Mwili wake umechukuliwa na wale magaidi. Wazazi wanalia, wanaomba wapewe tu mwili waweze kuzika mtoto wao, kijana mdogo sana. Na sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Twataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Vijana Gen Z, na hapa Kisii pia si kuna Gen Z hapa? Kuna vijana waliuawa na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawa deploy. That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic. Nataka nimwite Mheshimiwa Kalonzo aje apeane rambirambi zake na pole zake kwa familia ya Ben. Your Excellency, karibu.
I can see the. Bwana Yesu asifiwe. Abantu baminto.